Sapoti ya kubeba. Leta tu, wala hamna tatizo. Kubwa tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru wote viongozi wa Arusha wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na viongozi wa wizara husika wakiongozwa na General Milanzi hapa kwa kazi kubwa walioifanya na wote waliohusika katika kuokoa maisha yake kule alipopata ajali, na mpaka sasa hivi tumemfikisha hapa na anapelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo tuendelee kumwombea.
Rudi nyuma.
Utakwenda kupona.
Taratibu inahitaji kukaa chini.
Pona na Mungu atakusimamia katika mambo yote. All the best. Usimwache Mungu. Asante. Kumwaisha haraka. Doctor, thank you.
Pole sana. Pole sana. Pole sana.
Kigwangala ni mchapakazi, ameumia akiwa anafanya kazi, na kweli yeye pamoja na wizara nzima ya Maliasili na Utalii wanafanya kazi kubwa sana. Na Kigwangala kila mahali mnamuona pamoja na naibu waziri wamejitahidi sana, lakini ajali huwa ni ajali. Kwa hiyo tuendelee kumwombea apone haraka.
Tairi moja imechomoka.
Amevunjika mbavu 5, amevunjika mkono nafikiri kama sehemu mbili hivi, na pafu limeumia, limetoboka zile mbavu zilipovunjika zikaumiza na pafu, lakini anaendelea vizuri sasa hivi.
Push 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 push, ina lock. Ina lock yenyewe.
Nina uhakika kwa matibabu mazuri ya madaktari wetu pale Muhimbili, Kigwangala atapona. Kwa hiyo tuendelee kumtanguliza Mungu ili apone haraka akarudi kazini tena. Ndicho kitu kikubwa sana.
Nenda, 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 nenda.